Tumepata nafasi ya kupiga story na KAREN SIMBA, mwanadada anayetingisha bongo kutokana na lishepu lake matata sana. Karen, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, uko poa?
Jambo, sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie mwanangu. Yaani kwa leo kwanza umetisha. Una vidani fulani hivi, ila kuna kauli iliwahi kusikikaga. Naomba nikuulize kwamba nyie endeleeni kuvaa feki mtakuja kupata kansa. Naomba nikuulize, hichi ambacho umekivaa masikioni, shingoni, mikononi sio feki?
Wewe unaonaje? Unaweza ukasoma mwenyewe.
Hapana, yani hilo ni jibu lako, wewe niambie kwamba hiyo ni feki au sio feki.
Majibu tunawaachia wenyewe, wanajua vitu fake na original.
Okay, Karen, wewe ni mwigizaji na mwigizaji mzuri sana. Unaizungumziaje tasnia ya Bongo Movie kwa sababu kuna kipindi ilikuja kama ikadrop hivi, ila kwa sasa hivi ndo tunaiona inapanda. Unaizungumziaje kiupande wako?
Tasnia ipo vizuri kwa sababu unajua sasa hivi kwanza wamepiga hatua kutokea kwenye movie za kawaida mpaka kwenye tamthilia. Kwa hiyo nao ni hatua mojawapo.
Okay. Kiupande wako ulitegemea one day kuwa Karen ambaye sasa hivi watu wanakutazama na mwingine anasema yule ni icon yangu mimi, kwamba mimi nikikua nataka niwe kama Karen?
Yeah.
Ulifikiria hicho kitu?
Yeah.
Okay, kama uliwahi kufikiria muigizaji gani alikuwa anakuvutia sana kwenye movie ukafikia hatua ukasema mimi nataka niwe kama yule, na finally right now umekuwa?
Kiukweli mimi nilikuwa napenda wasanii wote, kina Wema Sepetu, kina Irene, wote nilikuwa nawapenda.
Yupi sasa icon kabisa? Unajua kuna yule icon bwana, mimi nataka niwe kama yule. Yaani ni lazima niwe kama sijawa kama yule basi nimpite. Ni nani?
Nilikuwa nampenda Wema.
Kwa nini Wema na asiwe Irene Uwoya, asiwe Jacqueline Wolper?
Kwa sababu nahisi ni mara ya kwanza nimekwambia nilikuwa nawapenda wote. Na pia Wema kwa sababu movie zake ndo zilikuwa nyingi sana zipo nyumbani. Kwa hiyo
Apart from uigizaji, kuna kipi ambacho uliwahi kukifikiria kwamba one day Karen kama hajawini kwenye uigizaji basi atafanya hichi hapa?
Biashara nini, na nashukuru Mungu vimetimia.
Unafanya biashara gani sasa hivi?
Nyingi sana. Kwa hiyo zingine private. Yeah.